BMG pamoja daima.
Kwa kweli hili jambo ni jambo zuri. Kuna sababu za msingi kwa nini tunataka twende prepaid meter, hasa kwa wateja wakubwa. Hasa kwa wateja wakubwa. Kwanza kabisa kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba watu wanaibiwa, watu wasoma mita hawendi kusoma mita, watu wanachakachuliwa, wananchi wengine wanalalamika, "Oh, mimi bwana nimebandikizwa bili tu." Tukasema kuondoa matatizo haya lazima tutumie teknolojia, na teknolojia hii ni prepaid meter. La kwanza. La pili, prepaid meter itawapa fursa kwa watumiaji hasa wakubwa kujipimia maji wanayotaka, sababu saa nyingine watu wanachukua bili kubwa, lakini kama kwa prepaid meter watajipimia maji size yao kwa kiwanda, halafu tutapata maji hayo kuwapelekea wananchi wengine wa maeneo mengine ambao sasa hivi wanahitaji maji. Kwa vile prepaid meter ni jambo zuri, na naomba sana hasa kwenye viwanda tuingize nguvu nyingi kwenye viwanda, kwenye baadhi ya taasisi zetu mzuri ambazo za serikali ambazo nazo zinataka kujipimia maji, lazima tuwape hizo fursa za prepaid meter mwanzo, kwa sababu kwenye taasisi ya serikali, kwa mfano kama wizarani kwangu, kama ilikuwa tunatumia pengine milioni 5 kwa mwezi, sasa tunaweza tukapima tukaja kama milioni 4, milioni 3. Tukifanya hivyo tunaweza kusave vizuri, lakini sasa hivi kwa vile hakuna kipimo chochote, watu wanamwaga maji ovyo, matokeo yake bili inakwenda kila siku inaongezeka. Kwa vile hili ni jambo zuri, ninaomba tu wenzangu, lazima tuje na mpango mzuri kwanza wa kuelewesha wananchi. Mtaalamu umetoa maelezo mazuri, lakini kwa mtu kama mimi ambaye siwezi kushika mambo haraka haraka kama hivyo, hiyo imetoka. Sasa tuwe na programu ya kuelimisha wananchi kupitia TV, kupitia radio, jinsi gani wanaweza kuitumia vizuri prepaid meter. Hilo la kwanza. La pili, nataka kuwe na mfumo mzuri wa kualert, kupeleka message. Kwa mfano, wakati mkuu wa mkoa hapa maji yake aliyoingiza ndani yamebaki kama cubic mita 1, kuwe na ujumbe unakwenda kwenye simu yake: "Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa akaunti yako imebakisha cubic mita 1 ya maji." Ikifika baada ya masaa 6 inampekelea tena, "Mheshimiwa mkuu wa mkoa, akaunti yako imebakiwa sasa na nusu cubic mita ya maji," na wakati wowote itaweza kusimama. Nafikiri tukiwafanya hivi tunawapa fursa na wao kujipanga, lakini ikikaa tu mtu amekaa baada ya muda inakata, sio sahihi.
Mimi ni kuahidi tu, tumewaahidi mamlaka tutaendelea kuwaunga mkono kwa sababu uimara wa mamlaka kimapato ndio utakaopelekea uboreshaji wa huduma za maji kwenye maeneo yetu ya mkoa. Kwa sisi hatuna namna, ni lazima tuwaunge mkono kwenye zoezi hili, na ndio maana kwa kuanzia tumeamua viongozi tuonyeshe mfano ili wananchi wajue kwamba jambo hili ni jema.
Ni jinsi gani utaweza kununua mita hizi prepaid meter? Kwanza utabidi uchukue control number. Utaipata vipi control number? Utaingia menu ya serikali ambayo ni *152*00#. Baada ya hapo utaingia namba 6 maji, then namba 4 MWAUWASA, namba 5 namba ya malipo, then utaingia namba 1 prepaid meter. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya mita. Namba yako ya mita ni hiyo hapo, inaanza na 1136. Ukishaingiza utapata ujumbe mfupi wa kupata control number. Control number inaanza na 991390. Baada ya hapo sasa ndio utaweza kulipia. Utaweza kulipia kwa njia ya benki na wakala wake na mitandao yote ya simu. Utalipiaje kwa njia ya simu? Utaingia katika menu husika, mfano M-Pesa mia, *15000#, then utaingia namba 4 kuingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 001001 au 888 999. Utaingiza ile namba yako ya malipo ambayo uliochukua awali na utaingiza na kile kiasi cha kulipia ambacho umesha identify area. Then baada ya hapo that means umeshapata kupata hizo unit. Hamna haja ya kuingiza tena kuingiza kwenye mita. Utafika kuna aina mbili ya kuingiza maji. Kwanza uta place hiyo button kwa sekunde 10.
Hii hapa sio?
Hiyo button nyeupe hapo kwa sekunde 10.
Eh? Sikubonyeza, nitakubonyezea mimi. Okay. Sasa sekunde 10 eh?
Kwa sekunde 10 mita itajifunga.
Haijaanza kujifunga.
Itazima, baadaye itajifungua yenyewe.
Okay.
Basi utapata huduma ya maji. Kwa mfano uko nje ya mkoa na umeshalipia, basi ikifika saa 6 usiku unit ulizonunua zitaingia na utaendelea kupata huduma ya maji.
Kwa hiyo zikaingia automatically hata kama uko China. Unaweza ukalipia ika credit mita.
Sasa kama hamna mtu wa kubonyeza,
Hata kama uko popote, Unaweza kufanya manual au ukafanya.
itaingia yenyewe. Sawa.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.